Wa kufikiri au ni akili tegemezi. Umeshakubali kuwa ni akili tegemezi, lazima usubiri kwa sababu unaamini ili upige hatua ni lazima mtoto wa mwenzako aweze kuvumbua ili wewe uwe mtumiaji. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo, na ndiyo maana ni mfano rahisi sana. Tanzania tuna kila kitu. Tuchukulie mfano Tanzania, tusizungumzie ndugu zetu watu wa DRC, wao ndio wana kila kitu. Tuzungumzie tu Tanzania. Kuna vitu vingi sana, kuna gesi, kuna madini, kuna mito, kuna bahari, lakini tizama wanaoishi katika taifa hilo la Tanzania. Sio kama hakuna watu walioenda shule. Unachoweza kusema elimu au watu walioenda shule au elimu za walioenda shule, asilimia kubwa zimebinafsishwa. Na hili ulipate, simaanishi na beza taaluma zao, ni kwa sababu hatujaweza kuwasaidia walio wengi wenye maisha ya duni kuwapeleka kwenye maisha ya kati, kwa sababu tuna kila kitu ndani ya bara letu au ndani ya taifa letu. Maana yake ingekuwa sio elimu imebinafsishwa, ingetumika vyema kuwafanya watu kuwa na maisha rafiki. Leo ni wachache wana uwezo wa kula milo mitatu, tena milo bora, ni wachache sana. Maana yake nini? Maana yake hatujaweza kutumia mali asili tuliokuwa nayo kuweza kuwasaidia watu wakanufaika na wakaweza kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au kuwawezesha ili wasimame vyema, angalau kwa kuwapa kiwango kidogo kwa kila mwezi ili waweze kujikimu angalau kwa chakula bora, ili waweze kufikiri vizuri, waweze kufanya kazi vizuri katika safari ya maisha yao. Hatujaweza huko, na tuna kila kitu. Mimi mzee mmoja rafiki yangu ana takriban miaka 86 hivi. Kuna taifa fulani nikienda huwa naenda kumwamkia na kumzungumza naye, huwa anajaribu sana kunikoga kama yeye hakuwahi kuishi Tanzania au anaishi Tanzania. Ananitembeza, ana nguvu ya kuendesha gari, ananiambia unaona hivi, kwa nini kwetu hili haliwezekani? Kwa nini hivi? Mazungumzo yetu mimi na yeye ni kunipiga vijembe, lakini baada ya mwisho wa vijembe huwa namwambia bahati mbaya mimi sio mwanasiasa, sio katibu, sio nani, sifungamani na siasa wala na kitu chochote cha siasa. Hata kama najua wajibu wangu ni kuona huyu anastahiki kuwa kiongozi wangu, nitachukua fursa hiyo. Mungu akitujalia muda si mrefu tutaingia katika harakati hizo na michakato hiyo. Lakini mazungumzo yangu ya leo ni moja tu, kutoa ufafanuzi wa CD4, lakini kuonesha harakati zetu. Ukiendelea kutembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana 1, kuishi bila VVU inawezekana 2, utaona namna gani tunajaribu kutumia maarifa tuliokuwa nayo kuweza kumfanya mtu aweze kupata taafifu kwa muda mfupi ili aweze kuondokana na kifungo cha mistari miwili na kubakia huru. Inawezekana tukachelewa kwa baadhi ya watu, tena watu wadogo sana, lakini bado tutachukua juhudi kuhakikisha na wao wanaondokana na hiyo hali na kwenda mbele zaidi, kuhakikisha kila anayetufuata ananufaika na anaendelea kuwa bora katika safari ya maisha yake. Kuishi bila mistari miwili tumeweza tena kwa kishindo, na tunaendelea kutafakari zaidi ili kupata jibu. Lakini huko mbele zaidi tutatoa takwimu tutapokuwa vizuri. Nafikiri tutaanza mwezi unaokuja kukusanya takwimu, na natoa wito.